Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Najua nataka kufahamu kuhusiana na kile kitu ambacho kimehappen juu ya maisha ya Zari kule South Africa. Nataka nikusogeze na story nzima, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa yetu, tunakuletea update zote kali ambazo zinafanya poa. E bana, aikumbuka kabisa Zari the Boss Lady ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye amebahatika kupata naye watoto wawili, na maanisha Tiffah Dangote pamoja na Nillan, na ni watu ambao wana makazi yao South Africa. Ikumbuke kabisa kwamba South Africa ni moja kati ya nchi ambazo zilitajwa kuwa ni nchi za mwanzo mwanzoni kuweza kuwa na maambukizi mapya ya COVID-19, na mgonjwa huyo aligundulika katika uwanja wa Durban kwa mara ya kwanza, na this time around ni nchi ambayo maambukizi yanazidi kuwa makubwa kabisa. Sasa kikubwa ikumbuke kabisa kwamba hii COVID-19 ishafika hadi Tanzania. Kwa hiyo cha kufanya ni kuweza kujikinga vizuri na kuweza kutake zile measures ambazo wamekuwa wakitufundisha wataalamu au maexperts kutoka katika Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy Mwalimu. Lakini this time around kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari the Boss Lady kwamba ni moja kati ya watu ambao wametajwa katika hili. Usiende mbali, nadhani kusogezea story nzima. Ikumbukwe Zari the Boss Lady ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana issue za WCB na alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na WCB kipindi akiwa na Diamond Platnumz, na moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz au mameneja ambao wanasimamia muziki pale WCB na issue zote, na muongelea Sallam SK, ni mtu tayari ambaye amesha test positive kuhusiana na COVID-19 na sasa hivi yuko katika karantini, anaendelea na issue tofauti tofauti, anaendelea kupata huduma tofauti tofauti, yuko karantini na amefungiwa sehemu yake yeye kama yeye this time around. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi walikuwa wanasema katika mitandao ya kijamii, uzushi uzushi mwingi ni kwamba Zari ameweza kunasa COVID-19, lakini tumejaribu kupita katika mitandao tofauti tofauti ya South Africa kuona kama zitakuwa zimeweza kubroadcast issue hii, hatujakutana na issue kama hiyo. Tumejaribu kupita katika ukurasa wa mtu mzima Zari the Boss Lady kuona kwamba ni kitu gani ambacho amekiposti. Je, ni kweli ameweza kutest positive COVID-19? Lakini moja kati ya vitu ambavyo ameviposti, tumekuta ameposti video ambayo inamuonyesha yuko salama kabisa, yuko strong na anacheza na watoto zake. Moja kati ya comment ambazo watu wameweza kuziweka katika comment section baada ya Zari kuonekana na dance dance na watoto zake, tunafahamu kabisa kwamba Zari ni moja kati ya watu wenye watoto wengi na watoto jumla watoto watano. Mtu ambaye anafahamika kama Paula Soka alifika katika ukurasa wa Zari the Boss Lady akasema, umefanya niige maisha yako kwa kiasi na wanao unavyoishi nao kama washikaji. Hadi la akawa amemtag Zari the Boss Lady akasema, umenipa shule naishi hivyo hivyo na mwanangu kwa kipato changu. Mwingine akasema they seem so bored, kwamba watoto zake Zari japo wanacheza lakini wanaonekana kama vile wameboreka hivi. Mtu mwingine akasema wote watoto wako, anamuuliza kama watoto wanaonekana ni wako wake. Mwingine akasema Tiffah na Nillan ni wako wapi? Mwingine akasema hadi la jamani. Mwingine akasema tujikinge na COVID. Akasema Zari mzungu jamani, akamuita mzungu kwa sababu anaonekana anacheza na wanaye. Mwingine akasema huyo dogo shabiki wa Man U mwenzangu ndo kawafunika. Kuna dogo hapa alikuwa amevaa t-shirt ya Man U na ni mtoto wake Zari wa mwisho kwa wale watoto ambao aliwapata na Ivan. Mwingine akasema raha kuwa na mama best friend kama wewe, ukaweka emoji za fire, ukaweka emoji za love. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen katika ukurasa wa Zari the Boss Lady, lakini hamna issue yote ambayo inadai kwamba Zari kanasa COVID-19. Kama itakuwepo tutaweza kusogezea kupitia hapa hapa Elly Media. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa, ili tuwe tunakuletea updates zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom.